Bila shaka basi, mpenzi mtazamaji wa Afanick TV, leo basi niko na Musa ndani ya Afanick TV. Ningependa ukajitambulishe kwa jina kwanza kabisa.
Kwa majina naitwa Moses Mugane na nimeshukuru sana na nafurahia sana kuwa hapa sasa hivi.
Bila shaka basi kumbuke kwamba Mheshimiwa Ruto pale ameweza kupeleka pendekezo kule Senate akisema kwamba wakaweze kuongeza muhula wa rais ama wa wale viongozi katika taifa la Kenya ikaweze kuwa miaka 7. Kama wewe kijana mwenye ambaye unatarajia kwamba huenda siku moja utakuja kuwa kiongozi katika taifa la Kenya ama ungependa mazuri katika taifa la Kenya, unaona ni kitu mzuri ama namna gani?
Cha kwanza Waingereza wanasema that change is inevitable. Yani hii change lazima ikuje, hiyo ikuwe ni leo, ikuwe ni kesho, ikuwe ni kesho kutwa, lazima hii change happen. But sasa wewe kama jiweke kwa miguu ya mtu anaitwa Ruto, lazima ufikirie vile ambavyo uweza ukajisustain hapa, because hata yeye kuna vile anapanga vitu zake, anaona okay, hawa watu wanaandamana, hawa watu ni watu wa one term, so lazima yeye pia akae chini afikirie, na hii ni kawaida. Ikikuwa ni mimi pia lazima nifikirie ni aje naweza jiweka hapa, hii position niko nayo na sitaki kutoka. So lazima afikirie ile njia yenye anaweza jimaintain. So ni kawaida yeye kuleta hii mambo ya kuongeza hadi zifike miaka 7, lakini swali yenye sisi wa Kenya tuwafaa tujiulize, je, hii constitution, kwa sababu wanasema that the constitution ama hii government inakuanga for the people, inakuanga for the people. So sisi ndio tuko na hiyo mamlaka ya kupeana amri. Naam, ndio.
Bila shaka basi umesema kwamba basi katika Mheshimiwa Ruto angependelea zaidi aendelee miaka 10 ama tamu zake.
Ndio.
Ukumbuke kwamba katika taifa la Kenya kiwango cha juu zaidi ni miaka 10, lakini yeye anapendekeza kwamba ikuwe miaka 14.
Ndio.
Umesema kwamba anaweza kuwa anajipigia debe kwa sababu ni manufaa yake, lakini katika manufaa ya Wakenya wanaona kwamba pale wanachezwa ama kuna venye ambavyo wanatumika vibaya.
Ndio.
Katika upande mwingine basi kuna baadhi ya wale wenye ambao wanamuunga mkono na kusema kwamba aendelee, aende hata miaka 20, miaka 24 pale. Lakini kama wewe kijana ungependa kuambia nini wale vijana wengine wenye wako kule nje wanasema kwamba aende zaidi ya miaka 10?
Waona hawa wenye kupiga debe, wenye kuunga hii kitu mkono ni wale wenye wanajua na wana imani, wanajua huyu akibaki watazidi kunufaika, yani there is a benefit yenye watapata Ruto kukua hapo. So kuna promises zenye huwa zinakuwa made, that is by the, na hii ni kawaida, mtu anakuambia sasa, wewe nikikuwa hii ya 7 years ikipita, wewe jua hautakosa hii ama hautakosa hii. So kama kijana wafaa ufikirie wewe kuna vile una benefit, wafaa ufikirie tangu akae kwa hiyo kiti, nimekuwa nikibenefit ama nimekuwa nikiumia. Kama umekuwa ukiumia, wajua solution ni gani.
Ngoja tu kidogo Musa, kuna wakati fulani basi hapo nyuma kidogo Mheshimiwa Gachagua alisema kwamba kuna ile percentage fulani watu fulani wakiunga mtu fulani mkono kuna ile percentage watapata. So ni kitu kama hiyo ndio nataka kumaanisha.
Ndio, najaribu kumaanisha hivyo ya kwamba mtu anapotia ile nia ya kuunga mtu mkono na kuenda hadi hapo kipaumbele, anakuwa ni yule mtu mwenye ako na matarajio ya manufaa baadaye, yaani anatarajia kufaidika baadaye, ama amepewa ile promise that ata benefit in the aftermath. Ndio.
Ukiangalia katika mtazamo wako basi pale unaona kwamba ni kitu yenye ambayo inaenda haitakuwa gharama kwa Mkenya mwenye ambaye analipa ushuru, kwa vile hao wanasiasa wanapoingia pale lengo lao kubwa ni kujinufaisha Wanufaishe familia zao, lakini Mkenya aliyewapigia kura na mwenye atakayewachagua wakati mwingine hawana haja na yeye. Pendekezo kama hilo unaweza kuliweka katika eneo gani?
Waona, mara kwa mara nazidi nikisema ya kwamba hawa watu ni watu kama sisi, na ni kawaida kwa yeyote yule anapokaa mahali ajifikirie yeye binafsi, yaani asifikirie wengine. Mimi personally ama wewe personally, kwa ile tu utu yenye ile ubinadamu yenye tuko nao ni ile ya kwamba unapopata nafasi ama fursa ya kujinufaisha, wa kwanza kufikiria itakuwa ni wewe. So ni kawaida kabisa, lakini sisi kuweka kiongozi hapo, tunatarajia that huyu kiongozi atatufikiria sisi pia kama wananchi. So kupewa hiyo mamlaka ya kuwa kiongozi, lazima ukuwe wewe ni mtu wa kufikiria wengine. Juu kwa kusema tu kweli, watu nje wanaumia, watu wanaumia na wanaumia kwa sababu kuna wale wenye wanafaidika zaidi yenye haistahili. Ndio.
Na vile vile basi kumbuke kwamba kuna pendekezo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alipendekeza kwamba ingekuwa bora zaidi zile pesa za CDF zitoke katika upande wa wabunge ziende katika upande wa magavana.
Naam.
Je, kama wewe kijana unaona kwamba gavana atakapopata zile pesa zitoke kwa CDF kwa wabunge ziende kwa magavana, unaona kwamba hizo pesa zitafanya kazi mzuri ama zitakuwa za ufisadi vile vile?
Haya, sasa kwa swala kama hilo, hilo ni swali nzuri sana. Wana governors ni kama wanavyosema Waingereza that every market has a mad person. Yaani kwa ujumla kuna wale watu wenye ni wazuri na kuna wale wenye ni wabaya, wenye nia mbaya. Sasa tukiangalia swala kama hilo, hatuwezi tukakuwa na ile uhakika kama hii pesa itatumika vizuri ama itatumika vibaya. Hatuna hiyo uhakika. Kuna wale waweza tumia vizuri, kama waangalia, kuna gavana wa huko Murang'a, wa wananchi na wakazi wa huko Murang'a wanampa heko kwa kuwa ni mtu mwenye ukarimu, ni mtu mwenye, yani kwa ujumla kuna wale wenye kuangalia maslahi ya wananchi na kuna wale wa kujiangalia wao wenyewe. Ndio.
Bila shaka basi kumbuke kwamba niko na Musa ndani ya Afanick TV na anazidi kutueleza jinsi ambavyo basi wanasiasa wanastahili kukua ili kusaidia baadhi ya wananchi waliowachagua bila shaka basi. Vile vile basi Mr. Musa, ukumbuke kwamba kuna shida kidogo katika chama cha DCP ambacho kinaongozwa na aliyekuwa naibu wa rais katika taifa la Kenya. Kuna shida kidogo pale ambapo Mheshimiwa Malala na Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Deputy aliyekuwa hawajaweza kupelekana vizuri pale. Maneno hayo unayaongelelea vipi?
Kwa swala kama hilo, ni kwa ile elimu yenye ninayo, ninajua ya kwamba ndio kukuwe na migogoro kati ya viongozi, kuna ile tashwishi, yani kuna ile shida yenye huwa inataka kutatuliwa na kuna ile benefit yenye wanajaribu kumaximize, ama kwa Kiingereza naweza sema that there is a benefit that they want to incur, that is so that there, in the sense that there is conflict, kuna ule anataka hii na anataka ikiwa kwa wingi na mwingine pia anataka the same same thing, so kuna hiyo migogoro kati ya viongozi.
Ni kweli unasema kwamba kuna yule anataka zaidi, yule anataka chini. Ukiangalia shida kubwa katika chama hicho, ukiangalia hivi sasa ni kwamba Mheshimiwa Gachagua analalamika kwamba Malala anajaribu kuleta wana Gen Z wengi katika chama hicho, ambapo Mheshimiwa Gachagua hataki pendekezo hilo. Kwa hivyo inaonyesha kwamba kuna baadhi ya watu wanasema kwamba Mheshimiwa Gachagua ameleta mtu ambaye ni mndani wake, ameonekana kwamba ni mkabila, Ameonekana kwamba anajaribu kuleta wale watu wenye ambao wamekomaa, ili hali Mheshimiwa Gachagua hataki hivyo. Je, inaonyesha kwamba basi kuna mmoja ambaye anataka alete jamii yake, kuna mwingine analeta watu wake, ama namna gani?
Ndio, kama tulivyoangazia hapo awali, msingi ni ile mtu binafsi ana ile tamaa ya kujinufaisha yeye binafsi. Yaani hiyo ndio ile tamaa. Unapowekwa hapo, cha kwanza ni kufikiria familia yako. Ukishatoka kwa familia yako ufikirie mandugu zako, marafiki. Sasa kwa hiyo harakati wapata Wakenya wanaumia kwa sababu fedha zao haziendi mahali zinastahili, zinaenda kwa mandugu na mandada na marafiki wa viongozi. Ndio.
Haya, bila shaka basi mpenzi mtazamaji, ni kutoka hapa upande wa Chokaa tunazidi kutafuta maoni kuhusu jinsi ambavyo taifa la Kenya linavyoendelea, jinsi ambavyo basi rais, ukumbuke kwamba leo ameweza kusema kwamba ingekuwa bora zaidi wapo basi ameweza kupeleka pendekezo kule Senate na kusema kwamba itakuwa bora zaidi wapo maseneta watakubali akaweze kuwa na muhula wa miaka 7. Kumbuke kwamba basi akikubaliwa miaka 7 inamaanisha kwamba atakuwa miaka 14 kule ofisini. Je, kama wewe mtazamaji wetu kule nje unaonaje? Maoni yako basi weza kutuma katika nambari yetu iko chini ya skrini yako hapo basi. Vile vile basi tu SMS ili tukaweze kujua jinsi ambavyo taifa la Kenya linavyoendelea. Vile vile basi Musa, tukimalizia katika international kuna wana Gen Z leo basi wameweza kuvamia bunge lao kule katika upande wa Nepal na wakaweza kuchoma aliyekuwa mke wa Prime Minister katika eneo hilo na wakaweza kumchoma katika akaweza kufariki. Je, tendo kama hilo limeweza kufanyika? Kuna wakati fulani wana Gen Z katika taifa la Kenya walijaribu lakini hawakuweza kufaulu. Kama wewe Gen Z ama wewe kijana katika taifa la Kenya,
Reza anajaribu kusema that the movement Gen Z started off as a very nice thing because it was an initiative to bring solutions. That is, it was a channel of communicating to the authority. But sasa time to time ikakuja ikakuwa infiltrated by the leaders who wanted to pass ama walikuwa wanataka their agendas zikuwe instilled. Sijui kama unanipata.
Na kupata vizuri.
So time to time hii Gen Z ilitoka kukua Gen Z ikakuja ikakuwa ni crime. Yaani sasa watu wana mask jina Gen Z, wanaweka ile crime kwa hii Gen Z. So yatoka yakaa kama Gen Z, but kwa ukweli si Gen Z. So a lot of things saa hii zinatumika na zinakuwa masked by the title Gen Z. So mtu akishaona Gen Z anasema ni Gen Z, but ukiangalia, ukigo back to the basic roots, that was not the initial intention of starting the word Gen Z. Gen Z started so that we can communicate to the government that this is what is happening and this is the situation now and we need change. Yes. So mimi mwenyewe kama Gen Z sina hiyo kupatia hiyo nguvu jina Gen Z sana, because saa hii ishakuwa contaminated. Hiyo Gen Z imekuwa contaminated. Hata kuenda sasa maandamano inakuwa ni ngumu because nyuma yenu kuna wale wenye wako na nia mbaya mbaya. So hata hii Gen Z sasa nguvu yake imekuja ikaisha kwa sababu ishakuwa contaminated. Ndio.
Haya, bila shaka basi mpenzi mtazamaji wa Afanick TV, ni hayo tu kutoka hapa Chokaa. Mungu azidi kuwa nanyi.